Ndiyo sasa, zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto itatimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
It is another day that we want to hear the word of the Lord. Tunataka kusikia neno la Bwana na ninajua kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Yeah.
So nataka leo hii tuongee juu ya matoleo.
Yes.
Hilo ndio ujumbe wetu wa siku ya leo.
Yes.
Na tunaenda kuanza kwa kitabu cha Hesabu 18. Kisha baadaye tutaingia katika kitabu cha Malaki 3 hapo kuanzia 6 mpaka 10 na tutabarikiwa sana. Tutasoma kitabu cha Hesabu 18. Tutasoma tukirukaruka, na ninataka kuongea juu ya toleo la fungu la kumi.
Yes.
Toleo la fungu la kumi.
Yeah.
Hesabu 18:2 yasema kwamba na ndugu zako nao kabila ya Lawi, kabila ya baba yako, uwalete karibu pamoja nawe ili waungwe nawe na kukuhudumia, bali wewe na wanao pamoja nawe mtakuwa mbele ya hema ya ushahidi. Sema amen.
Amen.
So kwanza tunaona Mungu anaambia Musa kwamba aambie Aaron.
Yes.
Aaron alikuwa anatoka kwa ukoo wa Ulawi.
Yes.
Na saa hii anaambiwa hivyo.
Yeah.
Mungu ameshachagua kabila ya Walawi wasaidiane katika hali ya kufanya kazi katika hema ya makutano.
Uh-huh. Yes.
Sema amen.
Amen.
Na sasa kwa sababu wamechaguliwa, kumbuka kwamba fimbo la Aroni zilipowekwa pamoja, zile fimbo 12 kwa za kila kabila, fimbo la Aroni, na Mungu alikuwa ameambia Musa ya kwamba fimbo moja iandikwe jina la Aroni.
Yeah. Yeah. Yes.
Ni kusema Mungu alikuwa anajua kwamba anaenda kuchagua familia ya Walawi wafanye kazi katika madhabahu.
Yes. Yeah. Madhabahu.
Hallelujah.
Amen.
So wakati fimbo la Aroni lilichanuka likatoa maua, lilichaguliwa likawekwa.
Yeah.
Sasa ilikuwa ni ya kuzuia manunguniko, maana Waisraeli wakati wote walikuwa wananungunika.
Yeah.
Mungu alikuwa anaua wale wananungunikia wa Musa na hata yeye.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So ndio sasa awache kuua, akataka kuteua watu ambao watakuwa responsible, ndio hata wale ambao wako nyuma wakinungunika hawatakufa.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa sababu sasa hao walikuwa wanapatiwa jukumu la kufanya kwa madhabahu, hallelujah, kwa hema la ushahidi, basi sasa lazima Mungu angeweka mikakati na ajue venye wao watasaidika, kwa sababu hawa kabila zote 12 Mungu alikuwa amewaahidi kwamba wanaenda kupokea nchi isiyo yao, nchi ya Wakanani, nchi ya Waperesi, nchi ya Wahivi, Wahiti na kadhalika na wakina Waamori.
Yes. Amen. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Taifa saba. Sema amen.
Amen.
So wakati ameteua familia ya Walawi, amewapatia jukumu ya kufanya kazi katika hema ya makutano.
Yes. Yeah. Yeah.
Amechukua Aroni akamweka kuhani na nyumba yake na Walawi wote, kwa sababu hata Aroni alikuwa ametoka katika familia ya Walawi.
Yes. Yeah.
Sema amen.
Yes.
Amen.
Amen.
So Mungu akawaambia kwamba sasa ita Walawi wote wakuje wakusaidie kwa kufanya kazi katika hema ya ushahidi.
Yeah. Hema ya makutano.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So unaona Walawi wametengwa Ndio wafanye kazi sasa kwa madhabahu.
Yeah. Yes.
Wafanye kazi katika hema ya makutano.
Ndio.
Na wote hawa familia 12 waliahidiwa kwamba wataenda kufanya nini? Kurithi nchi ambayo sio yao, ya Wakanani.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hawa wametengwa. Ni kusema Mungu anataka kubadilisha mambo fulani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na katika hii hali sasa Mungu anakuja anasema katika kitabu cha hiyo Hesabu 18 hapo 8, tukiendelea, I'm laying a foundation. Maandiko inasema, kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa, maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli vilivyowekwa wakfu nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu kuwa haki yenu milele.
Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sasa maandiko inasema kwamba Haruni akapatiwa toleo zote ambazo zilikuwa zinatolewa kwa sababu ya Mungu. Juu Mungu amewatia mafuta wafanye kazi katika madhabahu.
Madhabahu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Katika hema ya makutano. Na wakati wamepatiwa hiyo, sasa wamepatiwa sadaka zote ambazo Waisraeli wanatoa kwa sababu ya Mungu.
Mungu.
Watumie. Watumie. Sasa hawa sadaka, maandiko inasema kwamba
Yes.
tukisonga mbele, maandiko inasema
Ndio.
20 na 18 21 inasema
Ninawapa Walawi zaka yote katika Israeli
na wapo Walawi zaka yote katika Israeli kama urithi wao,
kama urithi wao, kuwa kama malipo kwa kazi wanaoifanya wakati wanapohudumu katika hema la kukutania.
iwe kama malipo kwa kazi wanaoifanya katika hema
Yes.
La makutano.
Ya makukutania.
wanaokutania.
Kuanzia sasa kamwe Waisraeli wasisogelee karibu na hema la kukutania, la sivyo watabeba matokeo ya dhambi zao nao watakufa.
Ndio. 23.
Ni Walawi watakaofanya kazi katika hema la kukutania na kubeba wajibu
Yes. Ndio. Yes.
wa makosa dhidi yake.
Yes.
Hili ni agizo
Ndio.
Yes.
la kudumu kwa vizazi vijavyo.
Hallelujah. Sema amen.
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 So Mungu anaambia Musa kwamba nimewapa Walawi. Nimewapa nini?
Walawi.
Walawi zaka yote.
Walawi zaka yote, tithes, all the tithes and offerings that are being offered to God. Mungu amewapa Walawi. Hawana urithi ingine, hiyo ndio urithi yao, na hawajapatiwa bure.
Yes. Ndio.
Wamepatiwa hiyo matoleo kwa sababu ya kazi ambayo wanafanya kwa hema ya makutano.
Yes.
Yes.
Sema amen.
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 So Mungu akaambia Musa, hawa ukoo wa Walawi pamoja na Aaron hawatakuwa na urithi.
Ndio.
Wengine wakienda kumiliki shamba la Wakanani, wa Amori, Wahivi, Waperezi, wao hakuna urithi watapata kule Kanaani.
Ndio. Yes. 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 Kanani.
Ile urithi sasa Mungu amewapatia, amewabadilishia upeo.
Yes.
Wao watakula toleo zote ambazo zinatolewa na wana wa Israeli kwa sababu ya Mungu, kwa ajili ya zile Mungu amewabariki. Sasa hizo toleo zote, the tithes and offerings, sadaka zote, zaka zote amewapa, kwa sababu Mungu hana haja na zaka, he is a spirit being.
Yes.
Zaka hizi ndio urithi ya Walawi,
Yes. Ndio.
hawapatiwi bure, wanachunga hema la makutano, yani wanalinda madhabahu.
Yes. Yes.
Ndio Mungu awe anapata, because he is holy, anapata nafasi ya kutembelea wana wa Israeli wakati ule anataka kuwatembelea. And there is now, kama imelindwa ni kusema because God is holy, Weka hapo iwe holy, Mungu atakuwa anapata nafasi ya kutembea.
Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Pakichafuliwa, badala ya Mungu atembea, atakuwa anamaliza watu ambao wanaichafua.
Ndio.
Mm-hmm.
Yes.
Na sasa hii ndio Mungu amewaweka wale wanaweza ichafua kando, ndio wakifanya makosa bado atatembelea Waisraeli kwa sababu there is holiness in the altar.
Ndio. Ndio.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Amen, amen.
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 By then there was holiness in the tent of meeting, katika hema la makutano.
Mm. Ya makutano.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So Walawi wametunukizwa neema ya kukula zaka na sadaka zote
Mm-hmm.
Zote.
Yes.
Amen.
Mm.
kwa sababu ya kazi ambao wanafanya ya kuweka madhabahu kuwa wakfu.
Yes. Wafu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So Walawi hawakupatiwa urithi, wao walipatiwa zaka na sadaka kama urithi
Yao.
Wow.
yao. So Waisraeli hawa wengine wakienda wafanikiwe, wabarikiwe, 10% ya zaka zao wanaleta kwa nyumba ya Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Walawi wanafanya nini?
Ndio.
Wanatumia kwa sababu ya kazi ambayo wanafanya. Hiyo ndio urithi yao.
Mm-hmm.
Kweli.
Hiyo ndio urithi yao.
Mm.
Kabisa.
So ni kusema tithe and offerings
Mm-hmm.
Yes.
zinatolewa ni ya Mungu ndio,
Ndio.
Yes.
lakini Walawi wamepatiwa na Mungu neema ya kuzitumia.
Wasitumie. Amen.
Kweli.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Zini zao wazitumie,
Mm.
Yes.
na 90% Waisraeli watumie tu. So wewe ukibarikiwa 10% kama Mkristo,
Ndio. Ndio.
Mm.
Yes.
hiyo 10% ni ya kupeleka kwa kanisa ili Mlawi apate chakula.
Kula.
Yes.
Hiyo ndio haki ya Mlawi, hiyo ndio jasho ya Mlawi.
Yes. Ndio.
Wakati unakula fungu la 10, unakula jasho ya Mlawi.
Yes.
Na Mlawi sasa, wakati juu amewekwa hapo kwa niaba ya Mungu kulinda hapo,
Mm. Mm.
Yes.
sasa ujue wao ndio wamepatia responsibility ya kuachilia baraka juu ya hao wengine.
Yes. Ndio.
So ni kusema nini? Kama umemnyima haki yake, hakuna baraka ataachilia ikufikie wewe, kwa sababu wewe umemnyima haki
Kweli.
Yeah.
Yake.
yake. Hallelujah.
Amen.
Amen.
So Walawi wakapatiwa uwezo wa kutumia zaka na sadaka.
Sadaka.
Sasa Waisraeli Mungu anawaambia na mtoe kamili, kwa sababu anangojea, those are the wages of the Levites.
Mm.
Waisraeli walio nyuma wasipotoa, kabila hizi 11, Walawi watakosa mshahara, watakosa, na hiyo ndio urithi yao.
Mm.
Hiyo mshahara ndio urithi.
Yeah.
Wow.
So wewe wakati unakula 10% unakula Mlawi, unamaliza Mlawi, na hapo mbele wewe
Mm-hmm.
Ndio.
umeshawekwa mbali,
Mm.
Yes.
neema imewekwa juu ya Mlawi, Mungu amtumie ndio wewe ubarikiwe. So wakati wewe unazuia, kwa sababu unakula fungu la 10, unazuia Mlawi kukula haki yake, maana hiyo ndio lipo lake amepatiwa na Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
So maandiko inasema zaka zote zilikuwa zimepatiwa Walawi na ukoo wa Aroni.
Mm-hmm.
Sasa kitabu cha Malaki inasema nini? Na wamepatiwa ndio Waisraeli wengine wasije wakanungunika wakamalizwa na Mungu, ama wakasongea kwa mahali patakatifu wakamalizwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
So maandiko inasema katika kitabu cha Malaki 3 kuanzia 6. Katika kitabu cha Malaki maandiko inashinikiza watu watoe fungu la 10 kwa sababu ndiyo malipo ya Walawi, ndiyo malipo ya watumishi wa Mungu, ndiyo malipo ya wachungaji, kwa sababu ya hali ya, kwa sababu ya kazi ambao wanaifanya ya madhabahu. Sema amen.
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 So Mungu anakuja anawakumbusha katika kitabu cha Malaki, anakumbusha Waisraeli, anakumbusha watoto wake kwamba mbona wanamuibia. Na tusome 6 tafadhali, tafsiri ya habari njema
Malaki 3:6.
6.
Mimi Bwana sibadiliki.
Mungu anasema yeye habadiliki. So unaona anakuwakumbusha kwamba generations have passed.
Ndio.
Mm.
Yale mambo aliyoyasema bado hayabadilishi, maana yeye habadiliki.
Ndio. Ndio.
Anaweza badilisha lakini habadiliki. Yeye ndiyo yule Mungu alisema Walawi wapatiwe zaka na sadaka.
Yes. Sadaka.
Na kwa sababu sasa watu wamekuwa wakuibia Walawi, wao urithi yao Walawi waguzi, lakini wao wanaguza urithi wa Walawi. So Mungu anatetea Walawi, Mungu anatetea wachungaji, Mungu anatetea watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Anaambia wengine yeye habadiliki. So aliyesema hajabadilika bado yeye ni Mungu.
Yes. Ndio.
Oh yes.
Ehe.
Yule yule.
Kwa hiyo enyi uzao wa Yakobo,
Anaongea na uzao wa Yakobo iliyo na makabila
Miwili.
12, na kabila moja alishaitenga kabila ifanye kazi ya madhabahu, ndio watu wabarikiwe through hiyo kabila, kwa sababu ya Mungu kulindwa kwenye madhabahu ndio aweze kuwatembelea. Haleluya.
Amen.
tangu wakati wa babu zenu
Tangia wakati wa babu zenu
mumenigeukia bali,
mumenigeukia mbali. Kwa nini? Wamekuwa wezi wa fungu la kumi, zaka na matoleo. Na hizi hii Kenya wanaiba jasho ya Mlawi. Wakati unaiba fungu la kumi, unaiba jasho ya mtumishi wako, jasho ya mchungaji wako. Sasa next time huyu mtumishi atakuombeaje baraka kama yeye mshahara yake hajakipokea?
Kweli?
na amri zangu nanyi hamkuzishika.
Tangia wakati wa babu zenu mumenigeukia mbali na amri zangu.
Mmenigeukia bali, na amri zangu
Alipeana amri kwamba mutoe zaka na sadaka,
hamkuzishika.
Sadaka.
muzipeleke kwa
Hema la makutano.
Walawi.
hema la makutano. Na hiyo zaka na sadaka, kwa sababu Mungu ni roho. Sasa basi amepatia wale wanalinda hema la makutano, ndio yeye awewe kuwatembelea Waisraeli, walipwe, wao hawana urithi ingine, walinde hema la makutano, ndio Mungu anapata nafasi ya kutembelea Waisraeli.
Ndio. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
So hiyo sheria haijabadilika.
Yes.
Haleluya. Anaambia mumekiukia hizi sheria zangu,
Amen.
Nirudieni
munirudie sasa,
nami nitawarudia.
Ndio.
ndio mimi nikiwa Mungu niwarudie. So Mungu is urging the Israelites, is urging the Christians of today kwamba let us return unto God, returning through giving the whole and the whole tithe that you are receiving.
Ndio.
Because the ministers, when they do pray for us, we receive blessings from the Lord. And when we do receive, a tenth of those blessings are not ours.
Yes. Ndio. Ndio.
Tunastahili turejeshe katika hema ya mkutano, wao pia wapate chakula.
Chakula. Amen.
Sasa wakati unakula mpaka 10%, unaua Mlawi, atakula nini? Atavaa nini? Yeye ni mwanadamu kama wewe.
Ndio.
Venye wewe umefurahia, umebarikiwa na 90%.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii 10 peke yake simpelekee hata yeye afurahia kwamba matunda ya maombi yake imejibiwa.
Ndio.
Amen. Lakini mnauliza.
Sasa mnauliza, unajua watu wanauliza kwa sababu sasa mambo imekuwa gumu.
Ndio.
Baraka hazikuji, ni itakuja aje na we umeweka Mlawi njaa?
Yes.
Hata Isaka ndio bariki, akuja bariki, alikuwa anataka kubariki Esau, japokuwa alibariki Yakobo.
Ndio.
Akumbariki akiwa tumbo tupu, akubariki akiwa njaa.
Ni kweli.
Alishiba kwanza ndiye akaachilia baraka.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Hallelujah.
Sema amen. Na
Hallelujah.
Amen.
ndio maana sasa unaona Yakobo alienda akatangulia, akapika venye alishauriwa na mama yake.
Ndio. Uh-huh.
Isaka akashiba.
Akashibisha baba
Eh.
Wakati alishiba, alinena baraka juu ya
Ndio.
Yakobo.
Yakobo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na Yakobo akabarikiwa.
Amen.
Sasa wakati umeweka mchungaji wako njaa,
Hallelujah.
Ndio.
umekula zaka na sadaka, ako na nguvu gani ya kunena baraka ikukujie?
Uh-huh. Hakuna.
Umemweka njaa. So ni kusema nini?
Eh.
He will give out nothing
Eh.
Nothing.
unto you.
It is true.
Kweli.
Hallelujah.
It is true.
Amen.
Yes.
Tutarudi kwa namna gani?
Sasa watu wanauliza tunarudi kwa namna gani? Mambo imekuwa ngumu.
Yes.
Wanafikiria kuna mbinu ingine.
Ndio.
The principles tukifuata, haleluya, hata bila kuombewa mambo inatendeka.
Ndio. Ndio.
Yes.
Amen.
Ukitoa zaka na sadaka kamili, umerudia Mungu.
Ndio. Yes.
Hali ya mambo ya kifedha itakulocate wewe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapo si hata mpaka uombewe, no. As long as you are faithful.
Yes.
Hazina, mbingu itafunguka kwa sababu yako.
Oh
Yeah.
Pesa inakulocate.
yes. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Oh.
Sasa watu wa juu mambo imekuwa ngumu, wanasema tutakurudia aje ndio tutembelee juu. Wanaita Mungu akuja awafungulie njia. Oh, nataka financial breakthrough. Oh, nataka unifungulie njia ya kifedha. Watu wanalia wanalia. Hata ulie kama umevunja hii principle, Mungu amesema habadiliki.
Ndio.
Umekiuka kanuni na sheria alizoziweka.
Ndio.
Alisema toa zaka na sadaka kamili, peleka kwa nyumba langu ndio Mlawi apate chakula.
Kwa nyumba yangu chakula
Chakula.
Sasa umenyima Mlawi chakula, wewe utabarikiwaje? Wewe utashibaje? Hata wewe utakuwa njaa.
Kwa kweli.
Maana umekula kisicho chako na kile kimewekwa wakfu
chako
Ndio.
kwa sababu ya Walawi.
Ndio.
Sasa wewe hii 10% ukikula na una mafuta juu yako, hiyo ndio inakumaliza.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Mungu amesema hapa ya kwamba nimewatia hao Walawi mafuta.
Ndio. Mafuta
Wewe umekula sehemu ya 10%
10
10
na una mafuta, unajimaliza mwenyewe.
mwenyewe.
mwenyewe umeingia kwenye laana.
Kwa sababu hata Walawi ndio waikule isiwamalize, mafuta imewekwa juu yao.
Ndio.
Ndio wakikula, Mungu anaangalia mafuta anasema basi ile mafuta ni ya Mungu, ni kama Mungu ndiye ameiku.
Yes. Ameikula.
Lakini sasa wewe ukikula na wewe una mafuta ya Mungu, ni kusema sasa wewe umekula Mungu.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa umejiroga, umejilaani mwenyewe kwa sababu umekula ambacho ustahili kukula
Mwenyewe. Mwenyewe. Kula.
wewe mwenyewe. Aha.
Basi mnaniibia zaka na dhabihu,
Munaniibia zaka na dhabihu.
Yes.
offerings. Mko chini ya laana
Muko tunasikia umekula kenye sio yako, so umelaaniwa.
Ndio.
Wale wanastahili kuikula, hata in fact kitabu cha Hesabu inasema ya kwamba na waikule wakiamini kwamba ni takatifu.
Ndio.
takatifu.
Takatifu.
So in reality sio takatifu,
Si ni kweli?
Ni kweli.
but wanaingia in the platform ya kuwa kama Mungu anaamini ya kwamba that which we are receiving we've been given by God, so it is holy, and because it is holy we take it as it is holy.
Ndio. Yes. Yes. Holy. Yes. Holy.
Na wewe sasa wa nyumba ukikula sehemu ya ukikula your 10% yenye unastahili upeleke kwa nyumba ya Mungu, ujue ya kwamba na hakuna mafuta juu yako, unajilaani
Yes. Ndio. Ndio.
Umejilaani
wewe,
Mwenyewe.
unajilaani wewe mwenyewe. Maana hiyo 10% wale wamepatiwa uwezo wa kuikula wametiwa mafuta.
Ndio. Ndio.
Ndio sasa nini? Hiyo mafuta ni kuweka Mungu ndani yao.
Yes.
Ndio sasa iwe ni kama kwamba Mungu anaiku juu.
Anaikula.
Hiyo toleo, maandiko inasema inatolewa nani? Mungu.
Mungu.
Na kwa sababu Mungu hawezi ikula, sasa wale wanamchunga apatikane, amewapatia uwezo wa kuikula, ndio wasifanye kazi ingine, wachunge Mungu apati.
Ndio. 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 Patikane.
Sasa ndio waikule wao kama Mungu wametiwa mafuta.
Futa.
Sasa wewe uliye nyuma, wewe mshirika, wewe ukikula fungu la 10, wewe umejilaani wewe, hakuna mafuta juu yako.
Ndio. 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 Mwenyewe. Ndio.
Sasa umekula Mungu, na ukikula Mungu na una mafuta, basi wacha kunungunika.
Ndio. Ndio.
Wewe you are killing yourself.
Sir. True.
Hallelujah.
Amen.
Ndio Mungu anasema uko chini ya laana. Anaongea politely. You are under a curse. Yani sasa hautakufa. Hapo mbele tulikuwa tunaona wanaonungunika
kufa.
Kufa.
wanakufa. Na nilituma sasa fimbo ziwekwe ngapi? 12 kwa hema la ushahidi. Hallelujah.
Amen.
Na ya Aroni Mungu akaichagua. Na hata Musa akifanyishwa hii kazi, Mungu alikuwa ameshajua ya kwamba anaenda kuchagua ya Aroni.
Aroni.
Ni kwa sababu gani nasema hivi? Unaona, kwa fimbo zote hakusema ziandikwe jina, mtu ajue fimbo yake.
Ndio. Ndio.
Lakini ya Aroni alisema na ya Aroni iandikwe jina ya Aroni. Haleluya.
Amen.
So unaona sasa hakuwa anataka kuwe na confusion.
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 Na sasa wakati ziliwekwa siku ya pili, Musa alipoingia katika hema la ushahidi akapata ya Haruni imechanua maua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sema imechaguliwa.
Umechanuliwa.
Imechaguliwa.
So alikuwa anajua ninachagua hao watu. Na kwa sababu anawachagua,
Ndio.
wanachaguliwa ndio wafanye nini? Ndio sasa watumike kulinda madhabahu.
Kwa madhabahu.
Ndio wale wananungunika Mungu anawaua, Mungu awache kuwaua.
Waua.
Na ndio Mungu alindwe, sio kazi rahisi. Maana ukikosea unamalizwa. Na ndio unaona kabla waingizwe kwa kazi, Mungu aliambia Aaron na familia yake, sasa wewe ndio utabeba majukumu ya makosa ya madhabahu.
Ndio. Ndio. Yes.
Madhabahu
Ndio.
Mkikosea wewe ndio
ni sisi.
Wewe.
unaadhibiwa, si wale wa nyuma.
Ndio.
Ni Aaron.
Wakikosea wewe una intercede for them. Hallelujah.
Amen.
So ndio Mungu asiue wale walikuwa na uawa kila wakati, anaweka hao watu wawe wakfu na wasitangamane na mambo mengine, ndio wasije wakakosea, ndio wajichunge hata wao wawe
Ndio.
Wakfu
wakfu. Na sasa kwa sababu pia wao ni wanadamu na wanataka baraka za Mungu, sasa toleo za zaka na sadaka zinakuwa ni zao kama malipo.
za malipo.
Sasa wewe ukikula zaka na sadaka, umekula mshahara ya Mlawi. Na kwa sababu mafuta iko juu yako, umejiweka chini ya laana wewe
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Wacha kusumbua watu kusema nimerogwa na anti yangu, nimerogwa na sijui nani, jirani anitakii mema.
Nyanya yangu.
Wewe ndio mrogi wa wewe mwenyewe.
Wa kwanza. Ni kweli.
Amen.
Mko chini ya laana ninyi taifa lote.
Mko chini ya laana. Ninyi yeyote yule anakula fungu la 10 ako chini ya laana.
Kwa sababu mnaniibia mimi.
Yeah. Kwa sababu ya hiyo wizi ya fungu la
10.
10.
wewe unaona unafanya vizuri, ni wizi unafanya. Hiyo wizi unafanya, unakula kitu ambacho ni hatari. Kitu ambacho hata wenye wamepatiwa wanaambiwa amini kwanza nitaka.
Takatifu.
Takatifu.
Usipoamini itakukula wewe. Zaka na sadaka ambazo tunapokea, kusema ukweli, kuna mtu anafanya biashara,
Ndio.
kuna mtu anafanya kazi ya kuajiriwa, kuna mtu anafanya kazi ingine hata sitaki kutaja hapa kwa runinga, lakini inaleta mapato.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Hata yeye mwenye anafanya hiyo kazi anajua hiyo kazi si kazi safi.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Lakini akileta mapato yake, matoleo yake kwa Mungu na iwe ni kamili, Mungu hataambia pastor, toa hii, toa hii, toa hii, ni mbaya, hii imetoka wapi?
Ndio. Ndio.
Anaambiwa ziingize hapo, zitakazwe kwa chondo la Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Inaitwa kwa the storehouse of the Lord.
Ndio.
Sema amen.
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 Iombewe iwe ni chakula kwa Walawi. So sio kusema hizo chakula ni safi, ni zitakazwe ziwe safi. So mafuta ile iko juu ya huyo Mlawi anapatiwa uwezo wa kutumia na isimdhuru.
Yes.
Wewe wa nyuma ukikula part of that
Kweli.
Itakudhuru.
10% inakudhuru.
Kweli.
Huna chondo.
Ndio.
Ni kweli.
Haleluya.
Una mafuta.
Amen.
Hauna mafuta.
Oh yes.
Yes.
Sasa wewe, na hiyo si haki yako, haki yako ni 90. Wewe umekula, unang'ang'ania kukula 10%.
10.
90 hakuna mtu anakuuliza. Na wewe unang'ang'ania na hii tu ya 10. Sasa ukikula hiyo umejimaliza wewe
Mwenyewe.
Mwenyewe.
umejilani, umejiweka chini ya laana. Nikusema si ati hiyo laana itatoka, itafuata wewe na uzao chini ya, uko chini ya laana. Itakufuata wewe na uzao yako.
Leteni zaka kamili.
Sasa Mungu anasema ndio mtoke kwa hii chini ya laana hii, mnalia fedha, unalia hii, oh mambo sina school fees, oh, na wengine wako na school fees.
Ndio. Ndio.
Ni kweli.
Na wewe Mkristo ndio huna school fees. Wewe ndio unafungiwa nyumba kwa plot. Kwa nini unafungiwa nyumba? Kwa sababu umekuwa mwizi. Ni venye mbinguni hakuna Kamiti, hakuna Shimo la Tewa, hakuna Kodiaga, hakuna Naivasha Maximum.
Tungekuwa tumeingia wote.
Lakini sasa hata tungeingia huko tungejaa.
Ni kweli.
Wezi ni wengi, hawezi toshea jela. Sasa Mungu anatuweka kwa jela yake, laana. Hiyo
Hiyo ndio jela ya Mungu. Sasa unang'ang'ana na maisha.
Mm.
Hata umuite mpaka useme unene kwa ndimi, utaona tu mambo za mbingu, lakini kifedha umewekwa chini ya.
Mm. Mm.
Laana.
Laana.
Ni wewe urudie Mungu hapo.
Ndio.
Hapo hakuna njia ingine.
Kweli.
Njia ni kumrudia Mungu kwa kutoa zaka na sadaka kamili,
Mungu. Kaka kamili.
Amen.
Amen.
ndio utoke kwenye chini ya hiyo laana. Otherwise utabaki Mkristo mwenye amejazwa mambo ya maombi.
Laana kitu.
Haleluya.
Amen.
Unanena mpaka kwa ndimi na unafungiwa nyumba. Why? Mwizi. Mungu alikuwa anajua jela ya kujengwa hautatoshea, akaweka jela moja, laana.
Laana.
Hiyo ni jela hata ukiwa Amerika inakukamata. Haitaki polisi, haitaki jaji akate kesi uingie jela. Wewe kuiba peke yake umejikatia kesi ya kuingia jela, jela ya kuwa chini ya laana.
Yes.
Sasa mambo ya kifedha inakaa mbali na wewe, kwa sababu unakula vitu ambazo wewe una mafuta ya kuikula na hujapatiwa idhini ya kukula. Tuendelee.
Haya, leteni zaka kamili ghalani ili kuwe na chakula katika nyumba yangu.
Leteni zaka kamili, si zaka kamili, ndio kuwe na chakula cha kutoa, ndio Walawi wapate cha kukula.
Mili. Tosh.
Hiyo ndio urithi yao. Mbona unanyima Mlawi urithi yake? Mbona unanyima mchungaji urithi yake? Toa kamili, kuwe na chakula cha
Chakula ya kutosha.
Tosh.
kutosha, yaani Mlawi ashibe. Maana maandiko yanasema Isaka wakati alishiba ndiye aliachilia baraka na zilikujia nani? Yakobo.
Yakobo.
So Mlawi akishiba akisema dada yangu, ndugu yangu, Mungu akubariki, na kwambia bila shaka unabarikiwa.
Yo. Zaidi.
Amen.
Amen.
Lakini ukiwa mwizi hata aseme barikiwa, ina backfire kwa sababu uko kwa jela, jela ya laana.
Laana.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Nijaribuni,
Mungu anatubembeleza, anasema hata kutubembeleza, tunastahili tufuate.
nikutuhurumia na tuhurumia.
Ni huruma ako nayo. Anasema nijaribu tu, nijaribu tu uone. Hallelujah.
Amen.
Because it is a principle which is working. God knows it will work.
It will work.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Wale wamefanya algebra wanajua the formula worketh.
Yes.
Wale wamefanya Pythagoras theorem wanajua that formula worketh.
Wake.
Okay.
Wale wamesoma Newton's law, the law of gravity, wanajua it is a law, it cannot be revoked.
Yes.
Ukirusha mawe juu lazima itarudi chini.
Chini.
It is a law. Anasema nijaribuni hata kwa mnajua ya kwamba when we give our whole tithe faithfully, that law, hallelujah,
Right. Yes. Amen.
Amen.
ya kubarikiwa kifedha automatically, bila kuombewa, bila kuwekelewa miguu, bila kuwekelewa mkono na mchungaji, ukitoa unapokea
Uh-huh. Yes. Ndio.
Automatically.
Amen.
automatically.
Amen.
Hallelujah. So Mungu anasema anawahurumia.
Amen.
Yaani anabembeleza aone kama kuna mtu ataingia kwa hiyo barabara. Ndio sasa yeye apate nafasi amuonyesha kwamba si unaona inafanya kazi.
Okay.
Hallelujah.
Amen.
Sasa anasema nijaribuni.
Muone kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha.
Muone kama sitafungua madiri. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Anasema mujijaribu muone kama sitafungua madirisha za mbinguni.
Madirisha.
Kubarikiwa kwako kifedha na kimaisha ni mbingu huwa inafunguka, zinaachiliwa in the realm of the spirit, kisha baadaye zinakuja zinaji manifest physically.
Ofisi
So kama mbingu imefungwa, hata ung'ang'ane duniani haiwezekani. Kenye imefungwa mbinguni imefungwa duniani. Kenye imefunguliwa mbinguni imefunguliwa
duniani.
Yani.
duniani. Sasa muone kama sitafungua.
Madirisha.
Mungu atafungua tu madirisha ya mbinguni kama utakuwa mwaminifu.
Magumu.
Na usitoe na lengo.
Ndio.
Toa kwa sababu it is a principle.
Kuna watu wataanza kutoa, wacha nitoe nione kama nitabarikiwa, kama kina Anania na Safira. No. Toa ukijua umetoa ya Mlawi, umepatia Mlawi, umebaki na 90, 90% kula. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Without thinking, na ile 10% ulitoa ndio pasa alinunua nayo suti. Wachana na hiyo juu hata mtu aulizi wewe yako. Hii 90 umebaki nayo. Hakuna hata pasa akuulizi kama ulilipa nayo school fees, ulienda ukajivinjari nayo, ulienda nayo Zanzibar, hakuulizi. Hata wewe wacha kuuliza fungu la 10. Sema amen. Wacha kutoa na uchungu. Toa kamili, furahia kutoa. Kwanza pasa wako hata akivaa suti si ndio mzuri zaidi.
Amen.
Sema ukweli, fungu zetu za kuna chakula cha kutosha mpaka pasa ameshiba, amenunua mpaka nguo.
Amen.
Ni kweli.
Bado unataka pasa wako ararukiwe, alafu na wewe ukae vizuri. Yeye aliye ukicheka na baraka zinatoka kwake. Yeye ndiye ameachiwa neema, grace, mafuta iko juu yake. Akinena baraka inakukujia. Wakati mwingine wachungaji wanaonekana wako chini, wao ndio wako juu ya washirika. Kenye vitu ziko ndani yao ni za kiroho. Siku ile zitaanza kuja kimwili. Haleluya.
Amen.
Hata mshirika hawezi muona.
Kweli.
Hawezi. Ni kweli.
So ni utembee na huo mchungaji wako hata kama unamuona ako chini, vizuri, mlishe vizuri, patie haki yake vizuri, anene baraka ndio at least usonge. Nami
Kwa ajili yenu nitawakemea yeye alaye.
sasa, kwa sababu wewe umekuwa mwizi wa fungu la 10, Mungu amekuweka kwa chini ya laana. Na laana hii umewekwa, sema amen.
Amen.
Juu hujashughulikia mambo ya sheria za Mungu.
Amen. Yes. Uh-huh.
Umewekewa wadudu waharibifu. Hiyo hazina yako unapokea iharibiwe kabisa, si mafuta.
Kabisa.
Hapa ndio unapata umewekwa na madeni ya kila kona. Umekopa deni ya bank, umekopa watu wa rehani, umepuliza, umefuliza, haleluya.
Mkopa.
Amen.
Yes.
Umepita na Hustler Fund na bado deni zimekukaranga tu. Haziishi, ndio zinaongezeka. Maana leo unataka pesa ya dawa, una pesa ya dawa, nisaidie dawa. Wewe umewekewa wadudu waharibifu wa kuhangaishe kwa sababu wewe uko chini ya laana.
Laana.
Sasa Mungu anasema simtoe kamili, muone kama sitafungua madirisha.
Na nikemee
Sasa hiyo ni number 1. Number 2, akemee
muharibu yule.
wadudu waharibifu.
Yes.
So yeye ndiye kwanza amewakubalia wakuharibu. Hiyo hali unaona hata kitenge huwezi shona.
Ni kweli.
Ni Mungu amekubali kwa sababu wewe ni mwizi.
Mwizi.
Ni venye ana kamiti. Lakini kamiti yake hainanga mipaka. Akisema umelaaniwa, hai, hiyo ni kamiti tosha. Hiyo ni kodiaga, shimo la tewa. Naivasha maximum. Hawezi toka unless ubadilike.
Badilike.
Badilike.
Sasa utakuwa tu Mkristo. Hey, Baba nikumbuke. Unaomba, una hata ulali. Mchana unasumbuka, unajificha watu wa madeni. Usiku unasumbuka na mawazo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kichwa ndio itaruka. Na kichwa itaruka juu umejilaani wewe mwenyewe.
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 Toka kwa hiyo laana wewe mwenyewe.
Amen.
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 Kuwa mwaminifu kwa matoleo, uone baraka za Bwana, uone mbingu ikifunguka, wewe ukifunguliwa njia na kubariki.
Amen.
Amen. Wala mizabibu yenu hautapukutisha matunda yake kabla wakati wake.
Mizabibu yenu lazima itatoa matunda ambayo imekomaa.
Haitapata utasa.
Haitaavya. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu unaona mpaka unaona venye hiyo deal inaenda, venye hiyo deal inaenda, unaona hapa ninaenda kuomoka. Hii deal ikifaulu, nakwambia hata Kenya nitahama.
Nimeomoka.
Kabla ifaulu, kwa sababu wewe ni mwizi wa fungu la 10, Mungu anaipiganisha ikiwa imefikia kwa mdomo yako. Kabla uichukue utafune ukule matunda, imepotea,
Imeenda.
Potea.
imeenda, imekuwa hijacked. Itakuwa hijacked kwa sababu gani? Wewe ni mwizi.
Na hapo ndipo mataifa yote yatawaita mliobarikiwa.
Hapo ndipo unaona kama utakuwa mwaminifu, hapo ndio hata mataifa wanashuhudia kwamba
Barikiwa.
Umebarikiwa.
Barikiwa.
Mataifa yote yatashuhudia, watatambua kwamba wewe ume
Barikiwa.
Barikiwa.
Hallelujah.
Amen.
So hauwezi semwa na mataifa kwamba umebarikiwa kama bado wewe ni mwizi. Hallelujah.
Amen.
So ukiwa mtoaji kamili, hapo ndio hata taifa itasema wewe
You are blessed. Umebarikiwa.
Barikiwa.
Na umebarikiwa na nani? Na Mungu. Kwa sababu gani? Umekuwa mwaminifu. So that principle is working. Pesa inakulocate, si unang'ang'ana
Kutafuta.
kutafuta. Hallelujah.
Amen.
Amen.
So tubadilishe hali zetu, tuache kukula zaka na sadaka na tutabarikiwa.
Amen.
God bless you.
Oh,
Amen.
Tuamini pamoja. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu amesikia neno la leo.
Ndio Bwana. Yes.
Naamini kwamba Bwana Roho wako ataingia ndani yake na ambadilishe.
Ndio.
Ndio awache kulia kule matunda itokanalo kwako.
Ndio.
Kuanzia leo wale watakuwa waaminifu, unaachilia neema na baraka juu yao.
Yes. Ndio Bwana.
Waitwe wabarikiwa na mataifa.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Basi ni saa ya matoleo, toe sadaka zetu na fungu za 10 ili tuweze kubarikiwa. Nataka niombe matoleo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naombea matoleo zote za zaka na sadaka.
Yes. Yes, Lord.
Wacha ukabariki watoto wako wanaotoa, wafungulie njia, wainue, wabariki na watende makubwa.
Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu Branch, Kondele Car Wash. Tuko Kondele Car Wash. Kondele Car Wash, ukifika town chukua gari namba 7 ikulete mpaka stage inaitwa Car Wash. Hatua kidogo kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu, Kondele Car Wash Branch. Basi hapo tunakutana siku ya Tuesday, Wednesday and Sunday. Tuesday, Wednesday tunapatana kuanzia saa 1 mpaka mwendo wa saa 2:30, saa 3. Ndio tuachilie wale ambao wanaenda kwa shughuli zao za kila siku na kutafuta riziki zao za kila siku. Jumapili tuko na ibada tu moja maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka adhuhuri, a one all inclusive service. Tumekukaribisha katika ibada hizo na Mungu atakubariki. Kuwa mgeni wetu, tuwe wa baraka kwako na uwe pia wa baraka kwetu. Tuko pia katika mitandao za kijamii. Tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko Facebook kama PST Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko TikTok kama Jesus Our King 011. Mchungaji Lois pia ni msanii wa nyimbo za Injili na mshauri ya wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye yuko YouTube, Facebook, TikTok, Instagram kama Lois Ken. Mfuate na utabarikiwa sana. Basi natumai umebarikiwa. Tukutane wiki ijayo majira kama yale tulianza. God bless you. Shalom, shalom.